Shukran sana Kelvin. Mtazamaji, tukisonga mbele, vituo vya umma vya Huduma Center katika kaunti ya Uasin Gishu vimeongezwa muda wa kutoa huduma. Sasa Wakenya wanaweza kupata huduma hizo hadi saa 1 usiku.
Desemba tarehe 5 mwaka jana ilikuwa mwamko mpya katika ofisi za serikali za vituo vya huduma almaarufu Huduma Center baada ya waziri wa utumishi wa umma, jinsia na uwakilishi wa matabaka Aisha Jumwa kuongeza muda kufungua vituo hivyo kutoka saa 1 asubuhi hadi saa 1 jioni. Tayari kunao ambao wamefaidika na hilo.
Na kenye nimefurahia ni eti wakuja hiyo time walikuja waka extend from 5 to 7, imenifavor mimi kama mfanyakazi, sababu nafanya kazi kwa cyber na nimeachiliwa kwa cyber around 4. So hii masaa ya between 4 to 7 imenifavor sana juu nimekuja 5 na nikahudumiwa.
Awali vituo vya Huduma Center vilifunguliwa saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni, ila sasa Wakenya wanaweza kupata huduma katika vituo hivyo kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 1 usiku.
Kwa mfano kama mimi sasa singeweza kuja asubuhi, kwa hivyo nimekuja wakati anytime.
Hata hivyo, wanaofika kutafuta huduma katika vituo hivi vya umma wangali wachache.
The challenge of backlog, it has been reduced drastically because again, it was because of that time. People did not have enough time. But with the shift program and with the extended working hours, people are coming for that.
Aidha, muda wa kuwasiliana na kituo cha Huduma Center pia umeongezwa kutoka saa 1 hadi saa 3 usiku. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.